Kwa sababu ya kukuja leo ukakuwa mgeni wetu, umekuwa rafiki yetu, umekuwa rafiki ya watu wa Kayole, watu wa Embakasi Central na watu wa Nairobi, kwa sababu 2-3 weeks ago tulikuwa kanisa Marurui ACK, tena uko hapa tena ACK kufungua kanisa, kumaanisha wewe ni rafiki ya watu wa Nairobi, ni rafiki ya wa kanisa ya ACK. Na juzi pia nilikuwa nimesahau ati ulikuwa hapa juu PCA Main Church. Kwa hivyo tunashukuru kama watu wa Embakasi Central, we don't take it for granted. Tutakuombea Mungu. May God fulfill all your heart desires, kwa sababu yale maneno na wewe unatufanyia, hiyo maneno inakuwa mzuri na tunafurahia. Niseme Your Excellency, wakati ulikuwa hapa, watu wa hapa Kayole hasa wenye wamekuwa pande ya mto bado wanaendelea kulia, kwa sababu wengine walikuwa na title, wengine walikuwa wanalipa rate kwa county government, wengine mpaka building zao zilikuwa approved na county government. Wakati tulikuwa tunafanya campaign, mnakumbuka vizuri, hata hapa nje ya kanisa mlisimama na mkasema hakutawahi kuwa na demolitions tena or any kuhamisha watu makwao bila kuwaonyesha ni wapi wanaenda kuishi. Hawa watu walipewa 10,000 10,000, na sio wote, nimefuata nikapata ni wachache sana walipata. Hao watu bado saa hii nikitembea na hapa chini usiku, watu wengi bado wanalala kwa magari, wanalala nje kwa vibanda hapo, kwa sababu mpaka ile 10,000 haigetosha kulipa. Nilikuwa nashangaa haraka ilikuwa ya nini ya kubomoa hizi manyumba, kwa sababu kama tulikuwa tupande miti, mpaka wa leo hakuna mti hata moja imepandwa, imekaa tu. Hawa watu wenye walikuwa wanaishi hapo, hii serikali tulikuwa tunasema tunajenga nyumba affordable housing. Mimi kulingana na akili yangu nilikuwa nafikiria ati hao watu wakati watakuwa wanahamishwa watapelekwa kwa nyumba moja ya hizo affordable housing, lakini nyumba tunajenga, lakini tuliwaacha nje. So Bwana Deputy President, kifika mbele wakati mnaenda cabinet, kumbuka hawa watu wa Nairobi sana sana wenye walikuwa kwa riparian wanaumia na maisha ni ngumu, na sijui kama kwenu ni ngumu. Nyinyi wenye mko hapa maisha ni ngumu. Nyinyi mko hapa na mko na mahali ya kuishi, na wale wenye wamebomolewa pale. Yeah? Your Excellency, watu wanaumia. Hii kazi mtaani, nasikia kama mtailaunch kesho, tuhakikishe watu wanapewa kazi vizuri na kuwe na equity na every constituency ikuwe considered kulingana na wale youth wako hiyo area. Because haiwezi toshanisha youth wa Kayole na wa Karen, ama mnatoshana? Wa Kayole ni wengi, mashida ni mingi. Hapa mpaka kuwekelea. Nimeongea maneno ya sports. Ukiangalia kwa naitangwa my government. Yes, my government, advertisement imefanywa ya hii shule iko hapa inaitwa Imara Primary School. Imara Primary School is the only school in Nairobi County yenye itakuwa sports academy, na hiyo kazi pia imeadvertisiwa na najua soon and very soon we will achieve mahali watoto wetu watakuwa wanasomea, na hiyo bado nimesaidiwa na deputy na wale watu wengine bado tunazungazunguka hapo. Kwa hivyo, kwani hampigi makofi ama hawa watu si wa Kayole? Kwani?
Wakati tunajaribu kupata moja tu available inakuja Kayole. Nafaa kufurahia. Ati Nairobi mzima hakuna mahali ingine inaenda. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Our president, mlikuja kufungua shule hapa juu inaitwa Komarock South Primary School. Hiyo kiwanja iko hapo next. President alidirect hiyo kiwanja tupewe title ndio tuweze kujenga TVET. PS pia wa TVET. Lakini bado hii serikali ya watu ni kama sijui ni kulala ama ni kazi inakuwa gumu ama ni kizungu. Tulisema kwa hii serikali kizungu itakuwa kidogo. Sasa kizungu imekuwa mingi hata sielewi. So mimi naomba tu nisaidiwe nipate hiyo title hawa watu wa Embakasi Central. Na hasa Embakasi yote hakuna mahali kuna TVET. So hiyo title tukipata, pesa tayari iko ya kujenga TVET. So Your Excellency utusaidie tupate hiyo ya classrooms. Your Excellency, mkiwa na President mlipatia Nairobi 1 billion ya kujenga madarasa ya JSS. The 1 billion yenye mlitupatia, nikisimama hapa niseme 1 billion pesa mingi sana. Lakini nikikuja nikwambie ukigawanya 17 times, watoto wa Nairobi, I can assure you, hawataenda shule. Watasomea wapi? Hiyo pesa yenye 1 billion mlitupatia mpaka wa leo wabunge wa Nairobi hawajaiona. Bado inasemekana iko na hatujawahi iona. Reverend Naftali, nataka nikushukuru. Alafu tukaenda mazishi na yeye Mukurweini. Najua wenye wamekuwa huku wanajua. Tukaenda mazishi na yeye, kuna kijana wenu alikuwa mshirika wenu. Mtu akaenda kunisomea kusema wanasiasa ni watu wa maongo, ni watu wa uongo. Wakati nilikuwa nimesema nitasaidia bibi ya huyo kijana. Your Excellency, huyu alinitetea mbele ya watu akasema hata kama wabunge wengine wanadanganyanga, huyu wetu hadanganyangi. Yeah. Na hapo ndio nilipata hiyo motisha ya kuhakikisha wacha na mimi nisukume kanisa tufanye nini mpaka tumalize. Na nilisikia vibaya sana wakati ulienda. Nilisikia vibaya. Nilikuwa nataka tukae na wewe kwa sababu hapa najua ile mara alikuja kwa ofisi yangu. Kila saa ofisi ya sasa ulisema nini kanisa? Ulisema nini kanisa? Ile wakati mlikuwa mnakuja na the then Deputy President William Ruto, wakati mlitoka Embu mkakuja Harambee hapa, huyu alikuwa amenisubua na kunikaria. Sasa kanisa tulisema wakuje saa 4, lakini sababu lazima tumalize kanisa, anasimamisha. Si tulifanya ibada sijui saa 9. Mlichelewa mkakuja saa 9. Kwa hivyo asanti, Mungu akubariki na nafurahia ile kazi ulinifanyia. I will never forget ile kazi umenifanyia na kunitetea. Asante sana. Na Bishop, before you retire, ukiweza kuongeza yeye madaraka kidogo, bado ni mzuri. Yes, unajua sasa siwezi sema mwenye tumeletewa atolewe, ama siwezi sema mwenye amekuja aende turudishiwe yeye, na badala ya arudi hapa si akae huko kwenye yako aongezewe madaraka kidogo. Hiyo hapo hakuna mtu atakuwa amefinya, si ni kweli? Kwa hivyo asante sana na Mungu akubariki. Bishop Waweru, hata kama una retire, mimi nataka nikushukuru kwa sababu pia wewe umeshikilia sisi watu wa Nairobi, umeshikilia sisi viongozi, umeshikilia kanisa vizuri. And as you retire, Sisi tutakuombea mema na tuseme hata kama una retire, sio kuchoka, umefanya nini? Umechoka. Si unakuja sasa pande ingine. Pande ingine nafikiria tukienda hapo mbele, ukikaa karibu na mkae mkiongea mzuri na our deputy hapa, najua hapo mbele maneno inaweza pia kuwa mzuri, kwa sababu si kuna kuwaga na boards, si kuna kuwaga na vitu zinakuwaga huko. So mtu anakaaga mzuri, ndio na wewe unaenda unaingia mahali unaendelea kutumikia Mungu hata hiyo pande. So mimi nimefurahi. Ya mwisho, Your Excellency, tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea, intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa mbele yenu, simu yangu na ya Mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikalia and they are not using. Kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata, waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati tulikuwa ile serikali ingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima. Nimesikia Bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah. So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize. Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali pole pole, ila wakati ingine hata saa hii naona tu hiyo mtindo ikienda. Naona tu hiyo ikienda. Because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua. Ati mimi inaninyang'anya simu. Naenda nachukua court order. Wanirudishie simu, wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo, Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haitaangaliwa, huyo mwenye amesimamia Director of Operation, Director of Operation anafaa aangaliwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata miili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated mpaka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa, ametupwa kwa dump site, anatafuta mwili wafanye DNA wajue kama mtoto ni wao. Tena ndio hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea, hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this? Harusi tulikubali na mkakuja mkapata bibi wa pili, na sisi tukakubali. Wakati mmepata bibi ya pili, sisi tumekubali na tumesema maisha ifanye nini? Iendelee. Lakini haiwezi kuwa.